Na MshikeMshike Viwanjani, lakini kwa sasa kama ambavyo unaweza kuona bango letu hapo ni Twenzetu kwa Madiba. Huu ni wakati wa kwenda kwa Madiba moja kwa moja kwenda kushuhudia mechi ya Yanga wakienda kule kucheza dhidi ya Marumo Gallants. Mechi itachezwa tarehe 17, lakini hapa niko na afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe. Ali, karibu sana.
Naam, niko na Mr. Nakuja kugawa tiketi hapa.
Sasa wako ambao wanafahamu, lakini wako ambao pengine ndio wanasikia kwa mara ya kwanza.
Yes.
Hebu waeleze na utaratibu ili tukianza, inawezekana mtu kumbe tiketi anao yeye alafu bado haja naam.
Amechelewa tu kushiriki. Yes, kwako mtazamaji wa Azam TV unafuatilia wakati huu ndani ya kipindi cha MshikeMshike. Tupo hapa Young Africans kwa ajili ya kutoa tiketi na zawadi mbalimbali kwa washindi ambao wameshiriki kwenye shindano letu ambalo tumeliandaa la Twenzetu kwa Madiba.
Kwa Madiba.
Post nataka kufanya ni rahisi sana Kabombe. Sasa hivi ukiwa na simu yako hapo, nenda moja kwa moja kwenye huduma ya kifedha kwenye mtandao wako ambao unatumia. Mtandao wote wa simu, nenda kwenye huduma ya kifedha. Ukishaingia hapo, tafuta lipa bili. Ukishabonyeza lipa bili, itakutaka uingize namba ya kampuni. Na namba ya kampuni ni 553111.
Hebu irudie tena.
Naomba nirudie kwa wewe ambaye tayari umeshika simu yako, unataka zawadi kede kede kutoka Young Africans na tiketi ya kwenda kwa Madiba. Ukishaingia kwenye menyu yako ya kifedha, tafuta lipa bili. Ukishabonyeza lipa bili, itakutaka uingize namba ya kampuni. Namba ya kampuni ni 553111. Ukivuka hapo ukibonyeza endelea, itakutaka uingize kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba utaandika neno Yanga. Utaandika neno Yanga. Ukiona kuandika ni shida, andika namba 111. Hiyo pia ni kumbukumbu namba, itakupeleka kwenye hatua inayofuata ambayo utakiwa uweke kiasi.
Kwa kumbukumbu namba hapo ana option mbili.
Mbili, yes.
Either andike Yanga au andike
Unaweza uandike Yanga au uingize namba 111.
yale moja moja ziwe tatu.
Ziwe tatu. Yes, Pascal Kabombe. Baada ya hapo itakupeleka kwenye option nyingine ya kuweka kiasi. Kiasi ni shilingi 2000 tu mwananchi, usiongeze zaidi ya hapo. Shilingi 2000, ukishaweka hicho kiasi itakupeleka kwenye namba ya siri, unaweka kwenye namba ya siri. Ukishaingiza namba yako ya siri, moja kwa moja utapokea ujumbe kutoka Young Africans ikikwambia mwananchi, tayari umeshaingia kwenye draw yetu ya Twenzetu kwa Madiba. Kwa hiyo cheza haraka sasa hivi, tunakaribia kuchezesha draw na Pascal nikwambie, tuna zawadi tatu tunatoa usiku huu.
Okay.
Tunatoa TV, tunatoa friji, lakini pia tunatoa zawadi kubwa ya ticket ya mtu kusafiri na Young Africans kwenda kwa Madiba.
Okay. Tutakuja kwenye hilo, lakini nikwambie tu mtazamaji wetu ni kwamba zoezi zima hili pia linasimamiwa kwa ukaribu kabisa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Kwa hiyo tuko kihalali na mambo yote yanakwenda vizuri zaidi. Sasa umestaja zawadi, kwa tuna TV nchi ndio ile nchi 43 kutoka haya ile.
Na TV, tuna friji, yes, kutoka Haya, na tuna fridge yenye urefu wangu sio wako kutoka Haya, lakini pia tuna zawadi kubwa ya tiketi ya kwenda kwa Madiba.
Alafu
Na hii zawadi Kabombe, ukiipata Young Africans, kama huna passport, hati ya kusafiria, Young Africans itakutengenezea hati.
Okay.
Itakupa tracksuit nzuri ya kuvaa, itakupa jezi, itakupa na begi.
Ndio. Do.
Ukisafiri na wananchi unafanana na wananchi.
Sawa sawa. E bana, moja kwa moja tuenda kwenye mshindi wetu wa tatu ambao tunampatia TV, si ndio?
Tayari, karibu.
Tunamtafuta mshindi wetu ambaye yeye moja kwa moja atakuwa anajiondokea na zawadi ya TV, Smart TV inchi 43 kutoka Haya.
Watu wawai, watu wawai, watu wawai kucheza haraka bwana.
Nasubiria hapa. Watu hawai kuchelewa.
Yes.
Naam. Sasa huyo ni mshindi, zile namba za katikati kidogo ni kwa ajili ya kulinda usalama wake pia.
Naam. Na huyu ndio mshindi wetu wa kwanza,
Huyo ndo mshindi wetu wa kwanza ambaye yeye anapata TV inchi 43 kutoka Haya.
TV inchi 43 kutoka Haya. Hongera sana mwananchi.
Hongera sana, hongera sana mwananchi, utapigiwa simu kupewa maelekezo namna ya kupata televisheni yako popote pale ulipo, utapigiwa simu.
Hongera sana mwananchi. Yes. Yes.
Kwa ni shukuru sana kwa hiyo zawadi ya mshindi wetu wa tatu kwa siku ya leo. Tunakwenda kwenye zawadi ya mshindi wa pili. Zawadi ya mshindi wa pili tunakwenda kuchezesha. Wakati huo tunasubiria jina lake, wenzetu wanafanya utaratibu tuweze kupata jina lake.
Tuweze kumjua. Yes.
Naam, jina limekuja, anaitwa Yasini Wazi Kimweri kutoka Dodoma.
Yasin Wazi Kimweri kutoka Dodoma. Yasin!
Hongera sana bwana Yasini. Hongera sana bwana Yasini, hongera, hongera, hongera.
Yasin amefungua dimba wanasema, yes. Pala TV kutoka Dodoma.
Yasini ndo katufungulia.
Dimba.
Basi sawa.
Yes.
Bado nashukuru sana Yasini, utapewa maelezo, namba yako watu wetu kule studio wanaweka sawa sawa, watakupigia na kukupa maelezo yote. Sasa tukafute mshindi wetu wa pili. Tunaanzia tatu kuja mbili kuja moja.
Afu huyu sasa anashinda fridge kutoka Haya.
Friji ile ambayo ni refu kuliko mimi.
Yes.
So friji tu friji, friji kubwa.
Fridge kuliko refu kuliko wewe. Yes.
Sasa mtende sasa kwenye Kutafuta mshindi wa friji. Tumtafute mshindi wa friji hapa ili tukishampata huyo twende kwa yule ambaye atakwenda kwa Madiba.
Huyu hapa roho inadunda hapa inakuwa tayari.
Hongera sana, hongera sana, namba ndo hiyo. Kwa hiyo kwa sasa atakuwa anapigiwa ili tupate details zake, jina lake na mahali alipo. Yes, wakati utaratibu unaendelea hivyo, tuambie tu hauruhusiwi kucheza kama una miaka chini ya 18.
Kabisa.
Huo utaratibu ifahamike.
Na yes.
Chini ya miaka 18 hauruhusiwi kucheza.
Na baada ya mshindi huyu Kabombe ambaye tunafanya taratibu za kupata jina lake na taarifa zake, tunaelekea sasa kwenye mshindi mkubwa atakayepata ticket.
Baada ya kupata taarifa za huyu
Yes, sijui taarifa zake kutoka studio na taarifa zimekuja Kabombe.
zimekuja bwana, anaitwa Suleiman Mashaka, anatoka Pwani, mshindi wa friji.
Mashaka Pwani, mshindi wa friji.
Hongera sana bwana Mashaka.
Sahihi kabisa. Huyu akiwa na friji ni Suleiman, akiwa bila friji ni Sele.
Mashaka bwana, hongera sana. Naam. Atakuwa Sele tu au Sule.
Au Sule.
Lakini kwa sababu ana friji ni Suleiman.
Ni Suleiman Mashaka. Hongera sana bwana Suleiman Mashaka kutoka Pwani.
Bwana Suleiman, hongera sana. Hongera, hongera sana. Sasa tunakwenda kwenye ile jambo zito.
Jambo kubwa, Twenzetu kwa Madiba.
Tunaenda sasa kwa Madiba. Huyu bwana nani wanakuwa unajua wako tutatoa kwa watu 10, si ndio?
Nani amekuwa wa kwanza? Watu 10 ambao tunaondoka nao South Africa.
Lakini leo ndo anapatikana wa kwanza kabisa kupata tiketi, na hata kama hana passport.
Wa kwanza. Tuna bahati shaka. Yanga tutamtafutia passport.
Kula, kulala, hoteli.
Yanga Africa. Na sio tu kula kulala, hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Kwa hiyo chakula chake ni cha hadhi ya nyota 5.
Kutoka mkoani kuja Dar kabla ya kupanda ndege, begi.
Yanga watagharamia. Yaani Yanga watakupa shekhe.
Haya bwana, hemu twende sasa. Tukapate mshindi wetu wa kwanza kabisa ambaye ataenda kwa Madiba na timu ya Yanga.
Kwanza kabisa. Hapa sasa roho inadunda hapa kama ulicheza Kabombe.
Hapa ni du du du.
Na hapa kama hujacheza ningekuwa wapi mimi?
Kama ulikuwa hujacheza sasa ndo ninge
Hapa roho inadunda watu bana, yes.
hapo roho inadunda kweli kweli.
Na anayepata tiketi ya kwanza huyo.
Twende kwenye mshindi sasa. Huyo. Hongera sana, hongera sana, hongera sana bana. Huyu atapanda ndege pamoja na wachezaji wa Yanga. Huyu atapanda ndege na viongozi wa Yanga. Huyu atakuwepo kwenye msafara wa Yanga.
Sahihi.
Huyu atalala hoteli ambao Yanga watalala, na ataenda uwanjani.
Na huu sio tu msafara. Na sio tu msafara, ni msafara wa Yanga wa nusu fainali ya CAF.
Msafara wa nusu fainali.
Liweke vizuri shekhe.
Msafara wa Yanga wa nusu fainali ya CAF.
Nusu fainali ya CAF, mechi ya kihistoria kabisa hii.
Jambo kubwa sana hili, anakwenda kwa Madiba. Sasa hivi anafanyia utaratibu. Huyu tunaongea naye kabisa.
Tunaongea naye, lazima tumsikie.
Huyu lazima tumsikie.
Lazima tumsikie.
Hii inabidi tuzungumze naye huyu mshindi wetu wa kwanza wa tiketi ile. Na ambaye hajacheza endelee kucheza, kesho tena tupo.
Kesho tena Kabombe, na nikwambie mshabiki wa Young Africans, hii ni fursa ambayo inatokea mara moja.
Habari yako bana, yuko hewani. Kwenye line, hello.
Naam, naam, naam.
Na unaitwa nani na uko wapi?
Halo? Hussein Misembe natokea Mwananyamala Kisiwani hapa.
Bwana Hussein Misembe kutoka Mwananyamala Kisiwani. Bana, hongera sana, wewe ndio umepata tiketi ya kwenda Afrika Kusini.
Naam, naam. Ah, wow, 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 wow. Ah, shukrani kabisa.
Hongera sana bana, hongera sana. Wewe ulicheza muda gani pengine?
Shukrani kabisa. Mimi bwana nilicheza jana nafikiri.
Okay.
Nilipokuwa namsikiliza nani msemaji wetu hapo.
Ndio.
Kitendo bila cha kuchelewa nikaona kwa sababu na mapenzi makubwa na timu yangu na jinsi ilivyofanya vizuri, nikaona ni hapo hapo. Haina kulemba.
Bwana, hongera sana. Ally Kamwe zungumza na mshindi wetu kabla hatujaaga.
Bwana Hussein, kwema?
Ndio.
Kwema ndugu yangu.
Kwa hiyo kabisa Ally Kamwe.
Passport ya kusafiria unayo?
Zina wana.
Sasa usijali, usiwe na pressure. Young Africans itagharamia pia hati yako ya kusafiria.
Au
Utapata passport, utapata begi zuri la kusafiria, utapata tracksuit nzuri, jezi kali, utakwenda kwa Madiba na timu yako.
ndio.
Kwenye ndege ungependa ukae na nani ndugu yangu?
Kwenye ndege bwana. Mnanipa option na wachezaji wangapi? Wawili
Mmoja tu, chagua mmoja tu, unataka kukaa na nani kwenye ndege?
Sio daladala ile kwamba mnakaa 10.
Ni kweli kabisa, kweli. Tunajua tena. Tunajua tena.
Unakaa na nani ungependa?
Bwana mimi bwana nataka nikae Diara bwana.
Diara.
Haya. Bwana, nakushukuru sana, asante sana. Tutaendelea kufanya mawasiliano na wewe ili uweze kupata utaratibu wa tiketi yako.
Hamna noma.
Ali, kwa kumalizia, pengine uwape taratibu namna ya kucheza mchezo ili tuweze kuaga.
Yes, nafikiri umemsikia Hussein anasema jana baada ya kunisikia akacheza. Na nimwambie mwananchi ambaye ananisikiza tena sasa hivi.
Naam.
Hii ndio sauti ya bahati. Chukua simu yako, cheza sasa hivi. Kesho tena muda kama huu ambao tumeanza, tutakuwa hapa kutoa zawadi nyingine ya TV, tutakuwa hapa kutoa zawadi nyingine ya friji, tutakuwa hapa kutoa zawadi nyingine ya ticket ya kwenda kwa Madiba.
Ndio. Kwa Madiba.
Yes.
Bana, nikushukuru sana Ally Kamwe.
Asante sana bana. Utakwenda kwa Madiba?
Kesho basi. Mimi usipoenda na mimi si unajua.
Cheza.
Bana, ni washukuru sana wote ambao wamefuatilia MshikeMshike Viwanjani. Kesho tena MshikeMshike utakuwepo na mimi pia na Ally Kamwe tutakuwepo hapa panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa niaba ya wote waliohusika, Mohamed Mohamed producer, shukrani sana. Endelea kutazama Azam Sports.
Azam TV, burudani kwa wote.